CCM oye! Jamani, tupunge mikono tusalimiane mkutano mzima. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu kaka yangu Comrade Chongolo pamoja na sekretariat ya chama, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa kaka yangu Comrade Kawaida pamoja na katibu wetu wa Vijana Taifa Comrade Kenan na viongozi wote mliopo hapa, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwa kifupi sana niendelee kutoa pongezi zangu za dhati kwa sekretariat yako yote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Ninajua mmepita kila maeneo, mmejionea kazi za ujenzi wa chama na utekelezaji wa ilani. Mimi kwa leo sitasema mengi kwa sababu mkutano huu ni wa kwako. Itoshe kusema tunakuandalia mkutano uje ututembelee Singida Magharibi. Ukipata nafasi njoo tutembelee Singida Magharibi, njoo uwasalimie wana Singida Magharibi uweze kujionea mambo makubwa yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie, niwatie moyo vijana wa bodaboda. Kuna mwanasiasa mmoja amekwenda amewatukana bodaboda nchi nzima na kuwaambia kwamba bodaboda ni kazi ya laana. Nataka niwaambieni waendesha bodaboda, mimi nimefanya takwimu, nchi ya India ambayo ndiyo greatest economy katika dunia inawaendesha bodaboda wasiopungua milioni 34. Ukienda nchi zinazoongoza kwa waendeshaji wa bodaboda, Netherlands, German, Sweden, kazi ya bodaboda ni kazi ya heshima, ni kazi inayorahisisha usafiri wa kuwafanya watu waweze kujenga uchumi wa nchi. Kitendo cha mwanasiasa kuwatukana bodaboda katika taifa letu kwamba wamelaaniwa, hatuwezi kuacha likaenda bila kujibiwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Bodaboda wetu wa Singida na Tanzania kwa ujumla tunawatia moyo, fanyeni kazi. Kazi yenu Chama cha Mapinduzi sisi tunaiheshimu. Kazi yenu Chama cha Mapinduzi na taifa letu sisi tunaiheshimu. Chadema wamesema ninyi mmelaaniwa, CCM sisi tunakwenda kuanzisha mikakati ya kuwasaidieni kwa sababu tunathamini mchango wenu katika uchumi wa taifa na tunathamini mchango wenu katika kuchochea sekta zingine kukua kiuchumi. Hapo vipi Singida? Niseme nisiseme? Jambo la mwisho ninawaambia, sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa katika nidhamu. Mimi mbunge wa CCM ninapelekwa na chama changu, ninazunguka dunia nzima, ninaijua dunia. Lakini Lema amekwenda kukaa Canada tena kama mkimbizi just kwa mwaka mmoja, amerudi anawatukana bodaboda wa nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili sisi hatuwezi kuacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa, kwa sababu tukiliacha litaendelea kudharaulisha kazi ambazo vijana wa Kitanzania wamejiajiri kwao, zinasomesha watoto wao, zinapeleka watoto wao shule. Hatuwezi kuliacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana Comrade Kenani, ninakupongeza sana kaka yangu kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuwacoordinate vijana wewe na Kawaida na timu.